Biashara mimi nimeanza kitambo kwanza. Kwanza nilianzia kule Mofedi. Kuna sehemu kunaitwa Mofedi kule bandarini kule. Mama yangu alikuwa anauzauza vinywaji. Kwa hiyo nilipomaliza form 4 sekondari nikajiona tu nipo nyumbani. Kwa hiyo nikaamua tu niende kumsaidia. Kwa hiyo nikamsaidia saidia, lakini baadaye nikaona ngoja na mimi nijitafutie sehemu yangu, ndo nikajaga huku. Kwa hiyo nilipokuja huku nikaangalia maeneo ndo nikapata sehemu, lakini sio huku. Kipindi hicho kilikuwa kule, kipindi hicho kulikuwa kule. Basi nikapata banda sehemu ile, nikafanya fanya, naye mamangu baadaye akaja akanifuata. Tukakaa upande ule. Baadaye kule tukavunjiwa wenyewe wanajeshi wakataka sehemu yao, ndo tukahamia huku. Nilipomaliza form 4 kipindi hicho kulikuwa kuna ulipiaji wa mitihani. Kwa hiyo mimi mtihani mamangu kidogo alikuwa hana uwezo wa kulipa. Kwa hiyo hakunilipia. Kwa hiyo sikujuaga, yani matokeo yalivyotoka yalifungiwa. Kwa hiyo sikujua kama nilifaulu au nilifeli, na mimi hata sikufuatilia tena. Kwa hiyo sijafuatilia, na mamangu kipindi hicho naye hatukufuatilia. Kwa hiyo ndo nikaanza kupiga hiyo mishemishe. Baada ya kujiona nimekaa sana nyumbani, ajira zenyewe ngumu. Na hivyo mamangu alikuwa anauza hivyo vinywaji na chakula, nikaona ngoja tu nimsaidie. Kwa hiyo na mimi nikajikuta niko humo humo, kwa sababu mamangu alikuwa anafanya toka mdogo, namuona anauza chakula, anauza vinywaji. Kwa hiyo na mimi nikaamua basi na mimi niingie humo humo. Nikaamua tu kujiajiri mwenyewe. Kwa siku kama 30,000 hivi. 30,000. Mtaji wangu wa kwanza wa biashara niliupata kwa kudunduliza kipindi ambacho niko na mamangu anafanya biashara. Kwa hiyo na mimi ndo nikawa naweka hela zangu kwenye simu, naweka hela kwenye simu, naweka hela kwenye simu. Basi ndo nikapata huo mtaji wa kwanza kabisa. Changamoto zipo nyingi tu. Watu wanaweza wakala wakaondoka na hela, watu wanakopa. Changamoto nyingi. Kuamka asubuhi umechoka, kazi zenyewe za moto, saa nyingine unaungua. Kwa changamoto zipo nyingi sana, nyingi sana. Kwanza yani biashara hii kwanza ulali. Saa 10 uwe macho. Saa 3 au saa 4 ndo unarudi nyumbani, kwa sababu ukija hapa asubuhi unaandaa vitu vyako, alafu saa 3 saa 4 yani unakuwa huko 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 unadai madeni wewe, unadai madeni mpaka unajikuta saa 3 au saa 4 umekutia huko. Ukirudi nyumbani tena umechoka, ukishaoga, ukilala tena saa 10 alfajiri uko hapa. Kwa hiyo yani hiyo ni changamoto kubwa, unakuwa hupati usingizi vizuri, ulali, yani unapambana kweli. Yani ni biashara ya kupambana kweli kweli, sio ya masiara. Na unatakiwa uwepo karibia kila siku. Yani katika wiki labda upumzike siku moja tu, kwa sababu wateja wale wanakuwa washakuzoea. Kwa hiyo kila siku inabidi uje hapa. Kila siku lazima uwepo hapa. Ndio hiyo changamoto kubwa. Inalipa tofauti na kukaa nyumbani. Siwezi kusema inalipa sana kwa sababu si mitaji yetu midogo, sehemu zenyewe hizi, mabanda mengi, watu sio wengi sana, lakini inalipa. Inalipa kwa sababu tunaishi, tunalipa kodi, watoto wanasoma. Kwa hiyo inalipa, unasaidia saidia nyumbani. Hivyo hivyo kama mwanaume akikosa leo, wewe unaweza ukasaidia majukumu ya pale nyumbani madogo madogo, kama kuwapa watoto hela za shule, hela ya kula siku moja moja sio mbaya, na wewe unafanya fanya mambo yako, unacheza vimichezo, unafanya mambo yako ya kimaisha yani. Kwa hiyo siwezi kusema hailipi, inalipa japo sio sana sababu changamoto ni nyingi, lakini inalipa tofauti na kukaa nyumbani kabisa. Na familia na watoto watatu. Wa kwanza anasoma msingi, wengine wadogo wadogo wanasoma tu chekechea. Mmoja ana miaka 4, mwingine 2. Babao yupo, nipo naye. Ndoto zipo. Ndoto zipo, kufanikiwa kupo. Unawaza hivyo. Yaani unawaza hivyo kwamba siku moja nitakuja kuwa mkubwa. Hata kama hii biashara itakuwepo, labda nina uwezo wa kufungua na biashara nyingine, au hapa nikapaboresha zaidi pakawa pazuri. Kwa hiyo ndoto ipo na kufanikiwa kupo, tutafanikiwa tu. Mambo yanaanza kidogo kidogo, baadaye ni hivyo. Kama kwa sababu tu tulihama tukatoka upande ule tukaja upande huu, ndio maana kidogo tukayumba. Lakini kule sehemu ilikuwa kubwa, banda kubwa, banda zuri. Lakini huku kama kidogo mabanda yamekuwa mengi sana, kwa kama tumebanana banana. Lakini ndoto ipo.
Ndoto ipo. Tena mimi ndo nawaza kufungua biashara hata 4 3. Nisitegemee sehemu moja. Niwe na sehemu zangu hata 2, hata 3, hata 4. Kwa hiyo ndoto ipo. Na naamini nitafanikiwa. Naamini nitafanikiwa inshallah. Oh, nafikiria mikopo, lakini sasa mikopo yenyewe ndo kama hivyo. Yaani kwa mfano mimi nishawahi kwenda benki, nilikuwa nataka mkopo. Naona mambo mengi mpaka sijui unatakiwa sijui watu wa serikali, sijui wanataka sijui TIN number, sijui wanataka sijui wadhamini, sijui nyumba. Sasa kama mtu una nyumba inakuwaje? Au vitu ambavyo havihamishiki, sijui viwanja, sijui vitu gani. Kwa hiyo unajikuta hivyo vitu hauna. Basi ndio hivyo unachukua hii mikopo ya kawaida hii ya kausha damu inakutesa. Maana wale mikopo yao kila siku upeleke hela. Kwa hiyo siku ukikosa mtihani wanakuja wanakudhalilisha. Lakini tunatamani mikopo ya benki, hiyo mikopo mikubwa mikubwa. Kama kuna uwezekano wa kupata mikopo mikubwa mikubwa ya benki, wanaweza wakaja kutembelea, wakatuangalia, wakatugaia hiyo mikopo. Tunaitaka sana hiyo mikopo ya benki. Lakini sasa ukienda mmoja mmoja kama hivi, changamoto ndo hizo. Wadhamini, sijui ni vitu kibao, yani unaambiwa vitu, unaambiwa sijui uweke kwenye akaunti pesa sijui miezi 6. Sasa yani mambo yanakuwa mengi sana, lakini tunataka hiyo mikopo na tuna uwezo wa kuilipa. Tunaitaka kwa sababu kama ile inaenda labda mwezi kwa mwezi au wiki kwa wiki, unakuwa una uwezo wa kupeleka marejesho. Ukishafanya fanya biashara, unakusanya, ukishakusanya unapeleka. Tofauti na hii mikopo ya mitaani inayotuumiza kila siku, unaenda kuchukua afu hela ndogo, mkopo unakuwa una riba kubwa, unapeleka kila siku, hiyo inatuumiza. Biashara ni kuamua tu, inategemea na maisha yako mwenyewe. Kama unaona unaweza kuajiriwa basi ajiriwa, lakini kama unapenda kufanya biashara bora ufanye biashara, usikae tu nyumbani, usibweteke. Sababu ukibweteka kuna vitu utakuwa unavikosa. Kuna vitu vya msingi utakuwa unavitaka, utakuwa unavikosa. Kila kitu unamtegemea mwanaume, yani au unategemea nyumbani, unakuwa tegemezi. Kwa hiyo kama unataka kujinunulia vitu vyako mwenyewe vidogo vidogo, inabidi uchangamke. Kama unataka kuajiriwa basi tafuta hiyo ajira. Kama unataka kufanya biashara basi fanya biashara, ili hivyo vitu vidogo vidogo usipate tamaa navyo. Ukivitamani uende ukanunue. Lakini kukaa tu nyumbani, sijui biashara ina mwenyewe, biashara haina mwenyewe. Kwa sababu hata mimi nilivyokuwa nakua sikuwahi kuwaza kama nitakuja kuwa kama mamangu. Nilikuwa natamani nikae labda ofisini au nifanye biashara nyingine, lakini nikajikuta tu niko kwenye chakula, napika chakula. Kwa hiyo biashara haina mwenyewe. Mtu yoyote nahisi anaweza akaifanya, yani ukiamua tu kwamba mimi natakiwa nifanye, uwe na nidhamu kama hii chakula kila siku uwepo, watu wakuone kila siku uje, basi maisha yanaenda.